La kwanza ni swala la madawa ya kulevya. Vijana wetu wa Nzega wanaangamia na tunapoteza nguvu kazi. Taarifa nilizo nazo ni kwamba madawa ya kulevya sasa hivi Nzega yameshakuwa ni kama kitu ambacho kipo na mateja wameanza kupatikana Nzega, jambo ambalo siku za nyuma halikuwepo. Madawa haya ni hatari kwa sababu yanaharibu kizazi, yanaharibu nguvu kazi ya watu wa Nzega. Nitoe maelekezo kwa vyombo vinavyohusika chini ya mkuu wa wilaya kuongeza jitihada za kukabiliana na kudhibiti madawa ya kulevya. Wale wanaofanya biashara hiyo watafutwe popote pale walipo. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine imeeleza mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo vyombo vya dola ambavyo viko chini ya serikali, na hapa yuko mkuu wa wilaya, lazima muongeze kasi ya kushughulika na dawa za kulevya. Hatuwezi kukubali Nzega ikageuka ni Nzega ya mateja. Hapana. Tuanze kukutana na watu udende unamiminika namna hii katika mji wetu wa Nzega, haikubaliki. Tusioneane haya katika vita ya madawa ya kulevya. Tusilindane. Tuchukue hatua kali na stahiki ili kuokoa kizazi cha wananchi wa Nzega. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake, kazeni uzi. Kila anayeshiriki biashara ya madawa ya kulevya asakwe, akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Hili ni jambo muhimu sana, nilidhani nianze nalo. La pili, kazi kubwa imeelezwa inafanywa na rais wetu.